Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, endelea kusubscribe na kucomment na kushare link. Baba Levo ametamba sehemu mbalimbali, ameukosa ubunge kwenye kura za maoni. Tayari hapa mwamba ameanza kuyatimba kana kwamba siku yoyote ile nafasi ya ubunge ameipoteza. Wengi walikuwa wajui Baba Levo ametamba sehemu mbalimbali, kafanya kampeni moja nzito sana, kajinadi kwenye mitandao. Unajua madhaifu ya mtu ndiyo yanamfanya mtu kuonekana kwamba hafai kuwa kiongozi. CCM walitaka wampe shavu na alikuwa amepewa sapoti na baadhi ya watu wale ambao waliona kwamba yeye anaweza, lakini kiundani Baba Levo hana uwezo wa kuiongoza taasisi yoyote ile. Hivyo basi amejikuta amedondoshwa katika kura za maoni 200, mwenzake yuko katika 230 na ngapi, yeye angalie kwa 208, amekosa kura 88 ili ziweze kumfikisha wapi? Katika nafasi ile ya ushindi ndani ya ubunge wa Kigoma mjini. Baba Levo amedondoshwa. Ebane, wamesema kwamba usisahau ulipotoka. Tayari Baba Levo alimcheka Mwijaku, yeye naye leo amekatwa pua kama kawaida. Anaitwa Mr. Kipua, mbunge ambaye ni mwongeaji sana, pia vile vile ni shabiki wa Diamond Platnumz. Wapi ubunge na mambo ya usanii? Hili nalo litakwenda kufedhesha taifa, maana wapo watu wana uwezo wa kuongoza na wengine hawana uwezo wa kuongoza hata kidogo. Lakini Baba Levo alijinadi, anaweza, anajua, lakini matokeo yake ndio haya, ni kwamba Baba Levo kadondoshwa na amebaki chali katika kura za maoni. Ubunge Kigoma mjini hana nafasi. Hii bado inazidi kumtafuna Baba Levo ambaye alikuwa amejinadi, anaweza, ana sera nyingi. Pia vile vile na Wasafi Media, Wasafi FM wakajinadi kwamba Baba Levo anaweza kugombea, ana uwezo wa kufocus na chochote kile, ana sera nzuri, ni mtu ambaye ni mpambanaji mzuri, lakini leo imekuja kumdondosha Baba Levo. Ebane, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Mengi yanakuja katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Chama cha CCM wenyewe kwa wenyewe wanazidi kwenda na dondoshana. Hii ni kwa sababu kwamba hamwezi mkawa wafalme wawili. Na wewe Baba Levo, baki nafasi yako ya uchawa. Ulikuwa ukikatika viuno, ulikuwa ukizungukwa huku na huku, lakini leo watu wanashangaa kuja kukuona unaingia kwenye ubunge. Wapi na wapi kwenye masuala ya ubunge? Acha wale ambao wananchi wameona kwamba huyu jamaa ndiye ambaye anaweza. Mgenda ameshinda kwa kishindo. Kwa kishindo. Subscribe na kucomment na kushare linki.